Chomoza, a hub of hope.
Bila kupoteza muda tuko na Dr. Heli hapa, lakini kumbuka tukimaliza na Dr. Heli kama nilivyosema awali tutakuwepo na SS Roringa, lakini kwa sasa tuendelee sehemu sasa ya 19 Dr.
Yes. Nakwenda.
Tunakwenda vizuri. Karibu sana Dr.
Asante brother. Bwana yu mwema. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho tuwe pamoja na brother Jimmy, tulikuwa tunaongelea majaliwa na umuhimu wake katika kutengeneza jirani kwa maana ya fellow. Na brother Jimmy mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, remember tulisema kuna tofauti kubwa kati ya fellow na neighbor. Neighbor tutaimaanisha vyema tutakapoongelea masuala ya ukaribu, na kwa sasa tujikite hapo sehemu inayofuatia. Nadhani tulikuwa na changamoto kidogo, tulikosa picha, ilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini sauti ni muhimu kuliko picha. Kwa hiyo hata waliosikiliza somo la hatua ya 17 iliyopita, wote mliosikia kwa audio mumeelewa tofauti na wanaoona picha. Anayeona picha anaweza akaona watu wanafananaje, unaweza ukatoa kasoro kwenye mavazi, muonekano, lakini ukiwa unasikia tu unaweza ukawa na uwezo mkubwa wa kuprocess mantiki yako bila vishawishi, kwani dunia ya sasa hivi vishawishi zaidi ya expression. Maisha yalianza kwa neno. Neno ni expressive, sio impressive. Na leo hii tunaishi impression zaidi, maadili hakuna, nidhamu hakuna, hadhi ya watu hakuna, pamoja na vitengo vya dini kuongezeka kila leo, lakini uadilifu hakuna. Kisa ni failure kabisa. Tumeshindwa kuwakilisha waliotuagiza kuwakilisha Mungu katika dunia hii, mitume, manabii, Bwana Yesu, tumefeli kuwawakilisha. Masomo haya lengo lake ni kutujenga sote tuimarike katika siku zetu za kuishi juu ya sayari hii, kwani zimehesabika. Tulikwenda kuzika mwanetu wiki iliyopita, mtoto wa rafiki yetu. Nikawa naangalia umri mtoto ameondoka nayo, na watu wazima tuko pale wengi. Manake kuondoka sio lazima uzeeke, kuwa hai ni neema ya Bwana. Na hesabu hizo usizichukulie poa kwamba bado muda. Kama kuna kitu kibovu katika maisha ni kupotezewa muda kwa maadili yasiyoshikika. Tuliongelea majaliwa kwa upana zaidi, kutengeneza jirani kwa maana ya fellow ambayo utafanana naye, ambayo utajiona kwake naye atajiona kwako, ili maisha yawe sustained katika dunia hii. Tulisema inabidi uwe na provision, uwe na uwezo wa kuprovide, kuwajalia watu. Na hatua hii ya tatu katika kutengeneza fellow, ili uwe na fellowship, mawazo yatiririke vyema katika historia yako, katika misingi yake, inabidi uelewe maana ya care, kujali. Tuna changamoto kubwa katika dunia na jamii ya leo. Watu wengi utakuta ndoa inakufa kwa sababu mmoja anadai kwamba huyo mwenzangu ani care. Je, tunaelewa maana ya care? Kuna sehemu, vitengo maalum ambako watu wana care. Kama hospitali ilitengenezwa watu wa care, kuna nurse ambaye yuko pale ili ya care, na mtu anaye care ni yule ambaye leo tushikilie. Unapotengeneza fellow, elewa kwamba inabidi uwe caring, uwe na care. Pande zote mbili tupate habari hiyo, kwa sababu maisha ni objectivity. Usipokuwa na objectivity huendi popote. Na hadi leo tupo kwa sababu ya objectivity. Even science without objectivity, science hiyo ni doomed. Na ili uwe na objectivity inabidi uwe subject, inabidi uwe active, uwe aware. Fellowship hatua ya tatu inatengenezwa na care. Wewe uko caring kiasi gani? Na tunaposema care tunamaanisha security. Tukisema majaliwa tunamaanisha safety.
Kusema attention ambayo tuliongelea mara ya kwanza, tunaongelea consciousness, awareness, presence. Baada ya presence ama uwepo wako, umakini wako kwa mtu, ukiwa utajiona kwake. Ukijiona kwake umjalie, ukimjalia utamjali. Kumjali mtu sio kumpa vitu. Shetani anawapa watu wengi vitu dunia hii. Wanadamu wanawapa watu vitu wengi tu ili wasifike. Anayekujali si yule anayekupa kitu. Anayekujali ni yule ambaye anatunza kwa kulinda ulicho nacho, ulivyo kwa uchania wake. Kukea mgonjwa ni pale ambapo nurse anampa madawa, daktari anampa madawa ili hali yake thabiti iweze kurudi. Kimaisha mtu ana hali thabiti. Kumkea mtu ambaye aumwi, ana tatizo, ana magonjwa na kadhalika, inabidi uhakikishe unatunza ubora wake. Anayetunza ubora wako ndiye anayekukea, anayehakikisha Jimmy anabaki original. Ndio maana Bwana Yesu aliacha mitume waendelee, akawasisitizia msiwahubirie tu, muwabatize, na msiwabatize tu, muwafundishe. Mafunzo yale ndio care yenyewe, kukujenga katika imani usiteteleke. Anayekujali ni yule ambaye anakukosoa ukikosea, ili ubaki katika ubora wako. Mara ngapi mtu akikukosoa nadhani hakujali? Katika jamii ya leo, ukimwambia mtu kweli anadhani kwamba unampotosha, na wengi hawako tayari kusikia kweli. Ndio maana hata vyombo vya dini kwa asilimia kubwa ni upotoshaji mtupu. Unaongelea watu mambo ambao wanapenda kusikia, ni mfumo wa shetani. Na nairudia mara kwa mara hapa, bahati mbaya au bahati nzuri, ili watu wazirike, wanaokufa warudi kusema dini gani ni ya kweli. Ndugu mtazamaji, anayekujali sio anayekupa mkate. Anayekujali ni yule anayehakikisha ukosi mkate. Anayekujali ni yule anayehakikisha unaweza kutafuta mkate wewe. Anayekujali ni yule anayekupeleka shule, anakupeleka ujifunze, ujengeke, uweze kujihudumia. Anayekujali sio yule anayekupa samaki, bali anayekufundisha kuvua samaki. Dunia hii kuna wawili tu, kuna wanaotawaliwa na wanaotawala. Wanaotawaliwa hawajarejeshewa utukufu wa umungu wao. Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, tutawale katika ulimwengu huu. Wale ambao wanatawala wamesharejea kuwa sura na mfano wa Mungu. Watu wengi hatujui kwamba kujiangalia ni wajibu wako, kujipa raha ni wajibu wako. Did you know it's nearly impossible to please somebody who's not ready for it? Not nearly, it is impossible indeed. Mtu ambaye hayuko sawa, uwezo ukamburudisha, fanya chochote afurahi. Furaha inazalishwa na mhusika mwenyewe. Manake kama unajali, unadhani mtu anabidi akujali kwa kukufanyia vitu, unaumwa, unashindwa kujitekea. Hapa tunaongea namna ya kutengeneza jirani. Kumbuka, jirani sio jirani mnayopakana naye ukuta. Tulisema jirani ni yule ambaye unajiona kwake naye anajiona kwako. Yeyote anayekutakia mema anakujali, sio anayekufanyia mema ama anayekutendea mema. Kwani mwema kwako sio anayekutendea mema, bali asiyekuwazia mabaya. Kuna anayekutendea mema, lakini kichwani mwake hujui anawazaje. Hakuna mtakatifu hata mmoja katika dunia hii. Tuamke before it's too late. Ndugu mtazamaji, tumepewa muda katika dunia hii, tutumie muda wenyewe ipasavyo ili uwe happy katika maisha. Mwenyezi Mungu ametupatia uhai kama betri ndani ya system ya mwili ambao ni bio. Betri inakuwa kama chemistry, ndio maana tunakuwa biochemical. Unavyoishi, elewa ya kwamba mfumo wako Inabidi utumie redio badala ya kutumia tape, utamaliza betri mapema. Nakumbuka zamani Brother Jimmy mwanangu Evans, tulikuwa na redio zile za tape na zile za unaweka taka kaka kaka. CD zilivyokuja ilikuwa balaa. Alafu ilikuwa mbovu, inakatakata kacha kacha kacha. Tape zetu zilikuwa safi, unaweza inakatika, maredio zetu mbovu unaunga pale unapitisha tena. Sasa ilikuwa ukitumia betri, nakumbuka baba alikuja na bonge la redio kutoka Ulaya enzi zile. Alikuwa na mkulima zamani, sasa ametoka Ulaya akaja na redio ya kweli. Mweka betri 12. Sasa mkiweka tepu kwenye hiyo redio ni kesi, baba akirudi hatapata taarifa habari kwa sababu betri inaisha. Mkitumia redio tu betri inadumu. Ni sawa na simu, usipotumia internet sana betri yako inaweza ikadumu. Usipo activate data. Mwenyezi Mungu alitupa betri, energy ya maisha. Maisha ni nishati tu. That's the universe. All matters and energy. That's the universe. You are the universe. So long as sisi sote ni universe, inabidi uelewe ya kwamba betri yako inapimwa. Yesu alikuja ili aishi katika ulimwengu huu miaka 33. Hesabu zile Mungu ameweka. Sasa matumizi yako ndio inamaanisha. Ukiwa unatumia vibaya, una play mitandao kama leo, ndio maana umri ya watu kufa haueleweki tena. Mawazo yanazagaa kila asubuhi kukicha, huko kwenye mtandao wa kijamii, huko YouTube, huko Instagram, huko Facebook. Si wakatazi, lakini waliotengeneza mfumo huo hawapo hapo. Lakini ndio matajiri. Wewe unapata data tu za kuletea depression na stress ili upotee. Unatumiaje energy hiyo? Ina matter. Wanaoishi maisha marefu ni wale ambao nishati yake anaitumia ipasavyo. Kujali ni kutunza hali katika ubora wake, pamoja na anayekunyosha ili usikosee, anakujali, si yule anayekubembeleza wala kudekeza. Kiongozi wa kweli anakuwa katika uthabiti wake na anakuwa vyema na mtu anayemwambia kweli endapo atakosea. Kiongozi mbovu ni yule ambaye akosoleki, lakini kiongozi anampenda zaidi mtu anayemwambia kweli. Kati ya wote anayemwambia kweli ndiye anampenda zaidi. Nakumbuka historia ya Mika in the Bible. Yeye alikuwa anaongea kweli, wengine wanatengeneza sanaa, lakini unabii wa kwake ndio ulidhihirisha kwamba Mungu amesema, ukweli wake uko hapo. Manabii wengine walikuja kama leo usanii ni mwingi, anasema utashinda, nenda kwenye vita hiyo utashinda. Yeye anasema utakufa, kwamba urudi kwanza, urudi hapo. Anayekujali anakuambia kweli, anayekujali anakuogesha, anayekujali anakutunza. Endapo uta degrade, uta deteriorate, yule pale atakurejesha katika mkao thabiti. Anayekujali sio anayekupa vitu, bali anayetunza ubora wako. Kama itamdai kukupa kitu ili utunze mkao wako, atawajibika pia hapo, lakini hapo ni sekta ya majaliwa, sio kujali. Forgiveness. Baada ya kujali, unapotengeneza fellow, jifunze kusamehe. Kila unaposamehe unamkaribisha mtu. Ndoa zilizodumu, brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, ni ndoa zilizojengeka katika forgiveness. Leo ndoa imekufa na kanisa hatufanyi chochote, misikiti hatufanyi chochote, serikali hazina uwezo, kwa sababu wao kazi yao asilimia kubwa inabidi wapate kura, kwa hiyo inabidi wafurahishe watu. Kwa hiyo sisi watu ambao tunasimamia imani ilibidi tukemee, tusimame, badala ya kukemea mapepo ya taraka sijui nini, tuadilishe watu waelewe kwamba ukiingia katika mahusiano ya kudumu inabidi ujiulize, huyo mtu niliye naye nimemsamehe mangapi? Kama alivyo hapa namvumilia kwa mangapi? Kuna watu wanaishi katika mahusiano alafu umungu hausomeki, tunashangaa. Umungu unadhirika katika uwezo wa kuwabeba watu katika mema na mabaya yao. Mungu yu mwema, kwani analeta jua kwa ajili ya wema na wabaya. Ukitaka kudumu katika mahusiano leo, jipime, jiulize swali, mimi Jimmy katika ndoa yangu hii Huyu mke wangu jambo gani baya alifanya kabisa ambayo haikupaswa kusamehewa, lakini nilimeza. Ulivyo na mwenzako, mume wako, mke wako, jambo lipi unaweza ukakumbuka umembeba nalo, mwanadamu hawezi kuelewa kwamba ulisamehe, uliafiki kukubali kubeba. Unaposamehe unaruhusu upendo. Anayesamehewa zaidi ndiye anayependa zaidi. Mfano wa Mtume Paulo, alimpenda Bwana zaidi ya Petro ambaye alikuwa karibu naye, na alimpenda Bwana pia Petro, ila katika utendaji wa Paulo ni mambo ya ajabu, kwani Paulo alijua mimi hapa nilivyopofuswa macho bora niondolewe tu. Mungu alikuwa na uwezo wa kumleta mwingine tu, lakini akamchagua Paulo huyo ambaye alimuonyesha kwamba naweza nikakupofusha, maanake naweza nikakumaliza. Akummaliza, akamsamehe. Angalia bidii Paulo aliyokuwa nayo. Leo injili ilikuwa na ubora wake, japo kuwa leo tunaupotosha kwa mawazo ya kijinga tuliojazwa na Ibilisi, tukizani Mungu ndio ametupatia hayo mawazo. Lakini Paulo alikuwa shujaa, alikuwa na bidii, aliconfront wanafalsafa, watu wenye hekima, wasomi, scholars enzi zile, ili awalete katika Bwana. Wafalme Paulo aliwaface ili awalete katika Bwana. Last but not the least for today, I can feel you, don't worry.
Okay.
That's the reason I'm straightly focused on the camera.
I see.
So nikikuangalia tayari.
I know.
Thank you brother. Ndugu mtazamaji, inabidi utengeneze ukaribu. La mwisho tutaongelea next week panapo majaliwa, lakini ukaribu. Baada ya forgiveness, ukaribu. Kumbuka na kuacha na ile hapa, tutai amplify vyema next week panapo majaliwa. Jirani sio yule ambaye yu karibu nawe. Jirani ni yule ambaye ana ukaribu nawe kwa mujibu wa Biblia Takatifu. Na jirani tunaoongelea hapa sio neighbor bali fellow. Ambaye yu karibu nawe, Kiingereza anaitwa neighbor. Ukuta ulio karibu na wakwako ni neighbor. Mtu aliye karibu nawe kimwili ni neighbor, lakini yule ambaye ana ukaribu nawe anaitwa fellow. Kwa hiyo ili ujenge jirani ambaye ataonekana kama wewe, inabidi ujenge ukaribu na watu badala ya kuwa karibu nao. Ukaribu badala ya karibu. Umoja badala ya pamoja. Bwana Yesu alisema popote pale ambapo wawili watatu wamekusanyika pamoja kwa jina langu, niko pamoja nao. Sio kukusanyika tu, bali katika umoja. Tumefika mwisho kwa leo. Tutadevelop vyema tofauti hiyo kati ya ukaribu na karibu. Tu karibu na watu wengi ambao hawana ukaribu nasi. Ndio maana unasikia energy tofauti. Watu wengi ungeweza kuwapenda wakiwa mbali, kwa kuwa wako karibu kimwili, unafeli kuwapenda. Mungu alifanya hivyo bustani mwa Edeni. Tutaidevelop panapo majaliwa next week. Bwana atujalie. Bwana ubariki Tanzania na uongozi wetu wote, bariki East Africa, bariki Tanzania, dumisha undugu, umoja na amani na mafanikio kamilifu kwa kila hatua. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. Bwana Mungu abariki zaidi Chomoza na uongozi wetu. Tuwapenda daima na Bwana Mungu awatunze. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
I wish huo ume concentrate kama mimi nilivyo concentrate wakati doctor anatufundisha hapa. Very powerful today.
Glory to God.
Na umeubariki moyo wangu.
Bwana ametubariki.
Nimeondoka na kitu leo doctor.
Amen.
Kwa naamini hata huyu ambaye ametutazama nyumbani kwenye daftari lake kuna point ambazo amezichukua. Mungu akupe umri mrefu doctor.
Amen.
I pray for you. Amen.
Amen.
Na najua wewe utakuwa umebarikiwa sana, lakini kama utakuwa umemiss, basi unaweza kwenda kwenye ukurasa wetu wa Chomoza TV YouTube Ukasubscribe pale ili uweze kujifunza somo la 18, la 17, la 16 mpaka la kwanza.
Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu ibariki Afrika, bariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako idumu, ndugu na umoja kwa pamoja. Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. We love you. See you next Sunday, God willing. Thank you.
Chomoza, a hub of hope.